كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لنبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه. كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لنبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، فجزاك الله عنا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mlivyotangulia kusikia anwani ya muhadhara wetu katika usiku wa leo, 30 alama min alamati saati as-sughra, alama 30 miongoni mwa alama ndogo za kiyama. Wa alamatu saati as-sughra akthar min 30. Na naomba uelewe ya kwamba alama ndogo za kiyama alizozizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni zaidi ya alama 30. Lakini nilizoona niziwasilishe katika hadhara yenu ni alama 30. Kabla sijaingia katika mada, naomba uelewe ya kwamba kiyama hakuna mtu yeyote yule mwenye uwezo wa kujua itakuwa lini. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema ni mwaka gani au mwezi gani au wiki gani. Tukitazama Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad katika Suratul Ahzab, yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama ilmuha 'inda Allah. Watakuuliza watu kuhusiana na kiyama, sema ewe Muhammad, ilmu yake ipo kwa Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Nazi'at aya za mwisho, yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha, watakuuliza kuhusiana na kiyama. Naam, masahaba walitaka kujua kama sisi tunavyotaka kujua. Ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Makari wa Qur'ani wanasema unaweza kuigawanya aya hii katika vipengele viwili, ukasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima, watakuuliza kuhusiana na kiyama itakuwa lini, akhbari zote zinazohusiana na kiyama. Fima ni mwanzo wa aya, lakini wanasema ukileta sakta alafu ukasoma kipengele kingine peke yake, anta min dhikraha, itakuwa ina maana wewe Muhammad ni miongoni mwa alama zake. Katika hadithi Mtume anasema bu'ithtu ana wasaa kahataini, tumetumwa mimi na kiyama tulitoka siku moja. Mtume anasema tunaongozana kama vidole viwili hivi. Ndugu Waislamu, katika suratu Al-A'raf Mwenyezi Mungu ameahidi ya kwamba kiyama itatujia ghafla. Yasalunaka 'ani saati qul innama ilmuha 'inda rabbi, waambia kwamba ilmu yake ipo kwa Mola wangu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba yasalunaka ka'annaka hafiyun anha, hawa maswahaba wanakuuliza mara kwa mara kuhusiana na kiyama kana kwamba wewe Muhammad ni mjuzi wa kujua hilo. La, mjuzi ni mmoja ambaye ni mimi Mwenyezi Mungu. Lakini akasema thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba suala hili la kiyama limekuwa zito mbele ya wanadamu, lakini Mungu anaahidi haitokujieni isipokuwa ghafla ghafla. Ndugu Waislamu, al-alama al-ula, alama ya kwanza kabisa miongoni mwa alama za kiyama, dhiya'u al-amana, kupotezwa kwa amana. Fima rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipouliza kuhusiana na kiyama akasema, idha duyi'atil amanatu fantadhiri saa, amana itakapopotezwa, amana itakapotoweka, basi subiria kiyama. Masahaba wakamwambia, kaifa idha'atuha ya Rasulullah, namna gani amana itapotezwa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Sikiliza mtume anasemaje, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, ikiwa jambo litaegemezwa kwa watu wasiyekuwa wenyewe, subiri ya kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kutuambia, ukiona Mtu kapewa wadhifa ambao hakuusomea, sifa ni yake, elewa ya kwamba ni alama ya Kiyama. Utakapomwona mtu amechaguliwa kuwa msimamizi katika ofisi fulani, hali ya kuwa hana uwezo wa kufanya kazi hiyo, kapachikwa tu kwa sababu kuna refa hapa katikati amecheza, kuna ujamaa umetumika, elewa ya kwamba ni alama ya Kiyama. Utakapomwona dereva wa daladala asiyekuwa na ilmu ya dini ameteuliwa msikitini kuwa imamu, hali ya kuwa la yastati'u hatta an yusahiha qira'ata alqur'ani, hana uwezo hata wa kusoma Qur'ani, na kapewa udhifa wa uimamu, elewa ya kwamba ni alama ya Kiyama. Mtume amepewa jawami'ul kalim, neno moja anaweza katamka ikatafsirika muda mrefu kabisa. Tosheka na hili utakapomwona mtu amepewa wadhifa, cheo, kazi, hadhi ambao haistahiki kupewa, elewa ya kwamba ni miongoni mwa alama za Kiyama. Alalama athania, alama ya pili, fima rawahu at-Tabarani wa hasanahu al-Albani, ni hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabarani na ni hadithi iliyosahihishwa na Bukhari wa zama hizi al-Albani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min amarati saati an yadhhara mautul faj'ah, miongoni mwa alama za Kiyama kudhihiri kwa vifo vya ghafla. Allahu akbar! Nyinyi ni mashahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad. Sasa hivi mtu anaugua siku mbili siku tatu anakufa, mpaka watu wanastuka, kulikoni? Toka lini? Juzi nilimuona mimi sehemu fulani ameshikwa na malaria kidogo, ndo basi tena ahadi imefika, amefariki. Kukithiri kwa vifo vya ghafla ni miongoni mwa alama za Kiyama. Alalama athalitha, imma alama ya tatu, kathratul qatli, kukithiri kwa mauaji. Fima rawahu al-Imamu Muslim, ni hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Muslim. Mtume Muhammad anasema, la taqumu saa hatta yakthura alharju. Qalu wama alharju ya Rasul Allah? Qala alqatlu alqatlu. Anasema Mtume, haitosimama Kiyama mpaka ikithiri alharju. Masahaba wakataka kujua nini alharju. Mtume akatafsiri akasema, alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Nyinyi ni mashahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad. Katika ulimwengu wa hivi sasa mauaji yamekithiri, damu inamwagwa kabisa ya watu wasiokuwa na hatia. Ndugu Waislamu, katika kuipekua kwangu Qur'ani tukufu nimeona aya miongoni mwa aya za Qur'ani zilizokuja na wa'dun wa wa'idun bal shadidun, miongoni mwa aya zilizokuja na ahadi nzito na makemeo makubwa. Aya zilizokuja na ukali wa hali ya juu katika Qur'ani ni aya zinazozungumzia kuua, hasa kumuua mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Katika suratu An-Nisa, sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje. Hakuna aya ambayo imekusanya makemeo na ahadi iliyokuwa nzito, na Mwenyezi Mungu akamwahidi mtu kwamba atamwadhibu, atamfanya hivi, atamfanya hivi siku ya Kiyama. Miongoni mwa watu walioahidiwa vitu kama hivyo ni wauaji. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa Lahu adhaban adhima. Waman yaqtul mu'minan, yeyote yule atakayemuua muumini, mu'minan. Tazama, kuna tanwini inayotujulisha ni kitu kinachoitwa nakira. Mu'minan ay mu'min min almu'minin walmu'minat, muumini yoyote, awe mtoto au wa kike au wa kiume, yeyote atakayemua muumini yeyote, fajazauhu jahannam. Wahid, kwanza kabisa malipo yake ni moto wa jahannam. Pili, khalidan fiha, atakaa humo milele. Tatu, waghadhiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Nne, walaanahu, na amemlaani. Tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa kali kabisa. Tazama vitu vitano vimekuja katika aya moja, makemeo mazito kabisa juu ya wauaji. Mmoja katika watu wa shairi anasema, qatlu hayawanin fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu mri'in muslimin mu'minin amrun fiha nadhar au mas'alatun fiha nadhar. Dunia hivi sasa inachekesha kweli kweli. Kuuawa kwa mnyama porini huko inakuwa ni kosa la jinai, na nyinyi mashahidi, kuna wanyama hawatakiwi kuuawa, na ukimuua mnyama katika dunia ya sasa hivi basi inakuwa ni swala zito, kesi kubwa kabisa inakuwa. Lakini cha ajabu, Muislamu mwenye amani asiyekuwa na matatizo, kuuawa kwake ni jambo la kawaida. Dhulma ya kuuawa kwa watu imekithiri katika ulimwengu huu. La tazlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu yarji'u ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Msemaji anasema usithubutu kudhulumu ikiwa huna uwezo. Yani baada ya kudhulumu huna uwezo tena wa kujikinga na kitakacho kupata kutoka mbingu ya saba. Elewa ya kwamba hakika ya dhulma mwisho wake ni majuto. Siku zote mtu anayedhulumu analala usingizi mzuri kabisa, lakini mdhulumiwa halali, ana uchungu, anaamka usiku wa manane kukushtaki wewe, na elewa ya kwamba jicho la Mwenyezi Mungu halilali. Ndugu Waislamu, alama ya tatu miongoni mwa alama za kiyama, kukithiri kwa mauaji. Ama alalama arrabi'a, alama ya nne, taqarabu zaman, taqarabu azzaman au taqarubu azzaman, kukaribiana kwa zama. Fima rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zamanu, haitosimama kiyama mpaka zama zikaribiane. Maulama wamekuja na kauli mbili katika kutafsiri hadithi hii. Baadhi yao wanasema kukaribiana kwa zama, Mtume amekusudia, alikuwa anatabiri safari ambazo wanadamu walikuwa wakichukua au wakisafiri kwa muda wa wiki au mwezi au miezi miwili, hivi sasa watasafiri kwa masaa. Ndio kukaribiana kwa zama. Pahala ambapo ni mbali kwao walikuwa wakiendea kwa muda mrefu, hivi sasa wataendea kwa muda mfupi. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema taqarabu zaman imekusudiwa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, zama kukaribiana, mwaka kuwa kama mwezi, mwezi kuwa kama wiki, wiki kuisha kama siku, na siku kuisha kama mlipuko wa moto. Muda mfupi uliopita tumesikia mahujaji wamekuja kutoka wapi? Makka. Baada ya muda mfupi utasikia wengine wanajiandaa, wanasema labbaik Allahumma labbaika. Nyinyi ni mashahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad. Kama uhai upo, unaweza kushangaa Ramadhani hii imeshaingia usoni, wakati Ramadhani iliyopita bado hata futari tulizokula hatujasahau. Masiku na miaka na miezi, hakuna tena baraka ndani yake. Alalama Alkhamisa, imma alama ya tano, intisharu riba wazina wa shurbu alkhamr au wa shurbi alkhamri, kuenea kwa riba na kwa zina na kwa pombe. Ndugu Waislamu, ni hadithi aliyopokea al-Imamu Tabarani na ni hadithi aliyosahihisha al-Imamu Al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina yaday saati yadhharu riba wazina wal khamru. Alama ya kiyama kudhihiri kwa riba na kushamiri kwa zinaa na pombe. Hata hii pombe, katika hadithi nyingine anasema watu wataipa majina ambayo si majina yake. Hivi sasa kuna pombe katika ulimwengu huu, takriban kila pombe ina jina lake. Na riba miongoni mwa mambo mazito kabisa katika Uislamu, miongoni mwa mambo ambayo yamekemewa vibaya kabisa katika Qur'ani ni riba. Tazama Qur'ani juzuu 30 sura 114, huwezi kukuta sehemu Mwenyezi Mungu anatangaza vita na waja wake isipokuwa walaji wa riba. Na riba hivi sasa haikuacha kugonga katika milango hata ya Waislamu. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Limadha? Dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Walaji wa riba, anasema Mwenyezi Mungu, hawatosimama siku ya Kiyama kutoka katika makaburi yao isipokuwa watasimama hali ya kuwa wamelewa, wanayumba kama vile mtu ambaye ana shetani wa kupandisha. Wanafananisha baina ya biashara iliyo halali na riba. Na Mwenyezi Mungu anasema ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, wa harrama riba, na ameharamisha riba. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu watu wa riba, alladhina yataamaluna ma'a riba au birriba, anawaambiaje? Fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamjakoma kuacha kujichanganya na kujihusisha na masala ya riba, eleweni ya kwamba mmetangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imethibiti kwa Abdullah ibn Abbas katika tafsiri aya hii, rejea katika tafsiri Ibn Kathir, Ibn Jarir at-Tabari na wanawazuoni wengine, anasema Abdullah ibn Abbas, yu'ta bi sahibi riba yawm al-qiyama, walaji wa riba wote watakusanywa siku ya Kiyama kuwekwa sehemu maalum na watakabidhiwa mikuki na wataambiwa khudh silahaka hadha wa harib rabbaka, chukua hii silaha yako pigana na Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad anasema la'ana Allahu akila riba, katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim. Mwenyezi Mungu amemlaani mlaji wa riba, mwakilishi katika mikataba ya riba, shahidi atakayeshuhudia riba inapotoka, mwandishi anayoandaa mkataba wa riba, anasema fahum fihi sawaun, wote ni kitu kimoja na wamelaaniwa. Na Mwenyezi Mungu ameahidi ndani ya Qur'ani, vyovyote vile mtu wa riba akimiliki pesa kiasi gani, awe bilionea kiasi gani, anaahidi ya kwamba ataporomoka tu, atafilisika. Na tazama makampuni mengi na matajiri wengi wanavyoharibikiwa na kufilisika, chanzo na siri yake anaelewa Mwenyezi Mungu, kanu yataamaluna birriba, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, atateketeza mali ambayo ndani yake ina riba na atahifadhi mali ambayo ndani yake hutoka sadaka mbalimbali. Katika hadithi anasema na milango 72, asabuhu milango yote ya yani dhambi ndogo kuliko katika riba, dhambi ndogo ya mwisho kabisa kwa udogo. Sikiliza vizuri, yankaha rajulu ummahu, sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Allahu akbar. Katika hadithi sahihi alipokwenda Mi'raj, na tunaamini hilo sisi, na akaenda kutembelea motoni, alimwona mtu anaogelea damu. Muhammad, Na mtu yuko nchi kavu pembezoni mwa mto amekusanya mawe makubwa, na yule anayeogelea katika mto wa damu anaogelea, anazunguka, alafu anakuja kutoka mpaka nchi kavu, anafungua mdomo na yule anammezesha yale mawe makubwa. Hivyo hivyo anarudi anaogelea, yule anatafuta mawe. Mtume anamuuliza Jibril, ni nini na hawa ni nani? Kwa sababu gani? Mtume sema hawa waliokuwa wanakula riba duniani. Mnaelewa chanzo cha Waislamu kujichanganya na riba? Qillatul iman, uchache wa iman, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba, enyi waamini muogopeni Mwenyezi Mungu, achaneni mambo yanayozidi yanayotokana na riba. Ukimwona mtu ana uhusiano na riba, elewa ya kwanza imani hana, pili hamogopi Mungu, kwa sababu Mungu amewasemesha kwa jina la imani, enyi mlioamini, alafu akawaambia muogopeni Mungu. Akiendelea na riba imani yake ni dhaifu, akiendelea na riba hamuogopi Mungu. Jambo la tatu, tamaa, kutaka kuongezekewa zaidi. Alhakum takathur, mnadanganyika siku zote na kutafuta mali duniani, hatumul na mkawa mnaghafilika na mambo mpaka mkajikuta mmekufa na kuingia. Pesa hizi ndio zinawachanganya watu, mali hii ndio iliyokuwa mtihani, si chochote la sili, usichanganye, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Katika hadithi kwa sahihi aliyosahihisha al-Imam al-Albani, Mtume Muhammad asema yadkhulu al-fuqara'u al-jannata qabla al-aghniyai bi 500 amin, maskini wataingia peponi siku ya Kiyama kabla ya matajiri kwa miaka 500. Yani matajiri hata kama wataingia peponi kwa kufanya kheri, lakini maskini watatangulia kabla ya miaka 500 kwa wao. Akasema wa ashabul janna, na matajiri watafungiwa sehemu. Kwanza ni mkatesi kwanza, duniani mlikuwa mnapata mali haina maana ndugu yangu. Al-Imam Shafi'i anasema hiya al-qana'a takun malika lam laka illa rahtani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha raha minha bighairi al-qutni wal-kafani. Ndio utajiri bana, shikamana kukinai, utakuwa mfalme hata kama Mwenyezi Mungu hajakupa chochote. Amekupa afya katika mwili wako, uzima katika mwili wako, shukuru kwa hilo. Na elewa ya kwamba hata wenye mali hawa watakapoondoka duniani, nini wataondoka nacho zaidi ya pamba na sanda? Ndugu Waislamu, maudhui iliyokuwa ndefu na ni nzito, lakini tosheka na hili. Miongoni mwa alama za kiyama, alama ya tano, Mtume Muhammad anasema kushamiri kwa riba na zinaa. Allahu akbar! Usione so sema naye. Si mnaona mabango haya? Mnajua maana yake? Usione so sema naye, usimwogope Mungu, ongoze, ndio maana yake. Mtu hivi sasa kumwita yule bibi yake fulani au bibi yangu ni kitu cha kawaida. Zinaa hivi sasa imekuwa kitu cha kawaida, watoto wa zinaa wathiri. Ba mtu atakayeonekana shabun hana masala hayo, anaweza akawekwa katika kuuliza za Kiislamu. Baadhi ya watu wanakalisha kikao, vipi kwetu tuweke huko, nani anakuja na wanawake ndani flash, wewe vipi tatizo au tukupeleke wapi? Nafanya zina ni kitu kabisa Waislamu. Wallahi adhim, katika deni zote duniani sijapata kuona deni ya zinaa, deni kama deni ya zinaa. Kwa njia ni wewe utakayerejesha. Sawa Waislamu, deni ya zinaa ukichukua wewe wala ushughuliki kulipa, nyumbani utalipa. Ni kauli ya Imam Shafi'i, man yazni man zana fi bin bidirhamin yuzna fi baitihi yuzna bighairi dirhami, yani yeyote ambaye atazini kwa gharama, kwa vishawishi vya neema alizo Mwenyezi Mungu, kachukua huyo nyumbani kwake kuziniwa bure. Man zana yuzna bihi walau bijidaihi kunta ya hadha labimi inna zina daun inna dainun fa in iqtahu ahli ba'lami. Elewa ya katika zinani ukichukua wewe walipaji ndugu zako. Unaweza kukuta bibi yake mtu mzima ana miaka 80 lakini ana mzee mwenzie nyembea, na mtu anasikitika, Sheikh, hii ni aibu, bibi ananitia aibu mimi, sura yangu nitaiweka wapi? Bibi anakupenda, bibi anajua una madeni, lipia.
Waliyadhu billah, mpaka mama zetu wengine. Mtu anamkuta mama yake mzazi anamchukua kijana mdogo mwenye umri kama yeye, usimlaumu, kakiulize mwenyewe. Wangapi wachukua unadai ulizoacha mama na kundi zako. Inna zina fa in iqtaradtahu kana laka min ahli baitika fa'lami. Kauli ya Imam Shafi'i. Na kitu cha tatu katika hii alama tano ya kiyama ni pombe, na sina haja kuingia hii bango ya pombe ilivyoenea hivi sasa, na kila siku kuna bia mpya na ina jina mpya. Al-alama as-sadisa min alamati as-sa'ati as-sughra, alama ya sita miongoni mwa alama ndogo za kiyama, fima rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Ni hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad na Abu Daud na imesahihishwa na Imam al-Albani. Mtume Muhammad anasema, yushaku an yaq'uda ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bihadithin min hadithi fayaqulu bainana wa bainakum kitabullah fama wajadnahu fihi min halalin istahlalnah wama wajadna fihi min haramin harramnah ala wa inna ma harrama Allahu ma harrama Rasulullah mithlu ma harrama Allah. Anasema Mtume, miongoni mwa alama za kiyama watapatikana watu walioshiba. Baada ya kupata shibe ataegemea katika dalili ya kupumzika kwa upande. Atakapohadithiwa hadithi miongoni mwa hadithi zangu hukataa, anasema akhbari za hadithi bwana zipeleke huko huko, sisi bana Qur'ani tu, tutakachokikuta ndani ya Qur'ani ni halali tutakifuata, hakuna kwenye Qur'ani hatuna mpango na hadithi za Mtume Muhammad. Na Mtume akasema hakika kila alichoharamisha Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo alichoharamisha Mwenyezi Mungu. Rafdhu sunna, kukataa sunna za Mtume Muhammad, kukataa hadithi za Mtume Muhammad. Hivi sasa kuna firqa, dhehebu limejitokeza na wanadai ni Waislamu, wanajiita Al-Qur'aniyun, watu wa Qur'ani, hawataki hadithi za Mtume kwa hoja kwamba hadithi zimekuwa nyingi, kuna dhaif, kuna maudhu, kuna munkar, kuna matruk. Sasa tutapata nini? Sasa tutashika wapi? Na wanatumia talbis kwa kutumia ayat za Qur'ani, wanasema Mwenyezi Mungu anasema fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hivi baada ya hadithi hii, Qur'ani hii, watakuja kuamini hadithi gani tena? Na Mungu kashasema bwana, baada ya Qur'ani hakuna kingine. Falsafa zilizokuwa nyingi kabisa. Kupingwa kwa Mtume Muhammad na hadithi zake na suna zake ni miongoni mwa alama za kiyama. Na kupeni mfano mmoja, ndugu Waislamu. Katika ulimwengu wa hivi sasa, mtu atakayeweka ndevu kwa kujifananisha na Mtume Muhammad anaonekana ni mtu wa ajabu. Atapewa jina la gaidi, ataitwa Wahabi, ataitwa sijui nani. Kisa ni nini? Kaweka ndevu kwa kujifananisha na Mtume Muhammad. Na hakuna alim katika maulama wa Kiislamu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho hadi maimamu wote wanne aliyepinga ya kwamba Mtume Muhammad hakuwa na ndevu. Sasa chuki ya nini unapomwona mwenzia anafuata sunna ya Mtume? Jitahidi na wewe ufuate sunna ya Mtume. Si kumwona ni gaidi, si kumwona mbaya fulani, si kumpa majina mabaya. Ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama Waislamu kuona vitu kama vile na kuvipinga, wakati ni vitendo vya Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, kuna watu hivi sasa wanaswali rakaa mbili, na nadhani mnajua wanapinga hadithi za Mtume Muhammad, wanasema Qur'ani peke yake, na Qur'ani peke yake huwezi kuielewa. Wa anzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, tumekushushia Qur'ani ili uweze kuwafafanulia watu. Bila ya Mtume Muhammad Qur'ani huwezi kuielewa, bila ya hadithi za Mtume Muhammad Qur'ani huwezi kuisoma. Wanaswali rakaa mbili, hizo rakaa mbili zenyewe wamepata kwenye aya gani? Wanasujudu sijida moja. Wanasema Mungu kwenye Qur'ani kasema wasjud waqtarib, kasema sujudu tu. Kwa hiyo hakusema idadi gani, kwa hiyo tunasujudu kama tunavyotaka. Naam, unaposujudu unasema nini? Anakujibu subhana rabbiyal a'la. Aya gani iliyosema useme subhana rabbiyal a'la? Hana chochote. Fabuhita alladhi kafar. Kwa hiyo alama sita miongoni mwa alama 30 za kiyama ni kupinga na kukataa mafundisho na hadithi na sunna za Mtume Muhammad. Al-alama as-sabi'a, alama ya saba ndugu Islam, intisharu al-ghina, Subhanaka rabbi ma a'dhamu shanak. Kushamiri, kuenea kwa nyimbo. Mnayo taarifa kama kusikiliza nyimbo ni haramu biadillatin min alqur'ani wa sunnah. Aya zaidi ya 5 ndani ya Qur'ani zimekuja kwa tafsiri za maswahaba, kwa tafsiri ya Mtume, kwa tafsiri ya maulama, kusikiliza nyimbo ni haram au kuimba ni haram. Lakini hivi sasa Waislamu wote 90% ninaweza nikasema wamepewa mtihani wa kupenda miziki na nyimbo. Utakuta mtu kutwa nzima anasikiliza nyimbo za Kihindi, hata maana yake hajui, hata kama anatukana yeye hajui. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Miongoni mwa watu wapo ambao wanapotosha watu kwa kuuza maneno ya kipuuzi. Maneno ya kipuuzi. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema yakfi tafsiru sahabati lilahwi alhadithi, tafsiru sahaba watabi'in lilahwi alhadithi annahu alghina. Inatosha kabisa tafsiri ya masahaba wa Mtume Muhammad na matabiina kwamba lahu alhadithi ya hapa inakusudiwa ni nyimbo. Hadithi aliyopokea Ibn Abbas kutoka kwa Ibn as-Sahba, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, hafidhul Qur'an wa qari'ul Qur'an, bali Mtume Muhammad alikuwa anapenda kumsikiliza anaposoma Qur'an. Moja katika masiku mwambie nisomee, akasema aqra'u alayka wa alayka unzil, Qur'an umeshushwa wewe Muhammad, alafu nikusomee tena. Mtume anamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia mwenzangu anaposoma Qur'an. Kaanza kusoma Qur'an. Alipofika aya inayozungumzia mtume atakuwa shahidi siku ya kiyama juu ya umati wake, alimwambia hasbuk hasbuk, na mtume akawa amerowesha ndevu zake kwa machozi yake. Sahaba huyu aya hii anaitafsiri anasema wallahi alladhi la ilaha ghairu, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye, innahu alghina waraddadaha thalathan, ameirudia mara tatu, anasema aya hii imeshukia nyimbo, aya hii inakusudia nyimbo, aya hii inakusudia nyimbo. Katika sura al-Isra Mwenyezi Mungu anamwambia shaitani wastafziz man istata'ta minhum bisautika, wapotoshe, wavute, wateke unaowataka katika waja wangu kwa kutumia sauti yako. Ulama Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, vigogo katika wanawazuoni wa Kiislamu wanasema sautu shaitani al-ghina, sauti ya shaitani ni nyimbo. Waislamu, kama nilivyokuambieni, suala hili limekuwa mtihani kwa Waislamu. Hata pengine hapa tukisema tuchukue namba za simu za watu watano tu tupige hapa namba zao, utasikia pressure pressure pressure, unanitesa unanitesa unanitesa. Au utasikia mpenzi wangu uko wapi, niambie nikutafute. Au utasikia riziki mafungo saba. Au utasikia si wote waliopewa, sijui wachache waliojaliwa. Allahu akbar. Waislamu, nasema uongo, nasema kweli? Mtihani mkubwa kabisa imekuwa na kusikiliza nyimbo ni haram, haram kabisa kwa dalili za hadithi za Mtume na aya nyingi katika Qur'ani tukufu. Mwisho wa surati An-Najmi, wa antum samidun, Ibn Abbas anasema as-sumud huwa al-ghina. Ukirudi katika hadithi za Mtume Muhammad anasema haisimami kiyama mpaka wapatikane watu ambao watakunywa pombe, pembezoni mwao kutakuwa na wanawake wanacheza na waimbaji katika hadithi nyingine anasema haitosimama kiyama mpaka waimbaji wa kike wakithiri, kama tunavyoona katika hivi sasa. Sikiliza hadithi ya Mtume anasema la yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, watapatikana watu katika umati wangu watajihalalishia alhira, zina, walharir, mavazi ya hariri na pombe, almaazif jamu maazifa, watajihalalishia. Maimamu wanne, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanawazuoni wa Kiislamu wanasema mpaka kuuza zana zile za nyimbo, gitaa, vinanda ni haramu. Wanasema rejea katika vitabu vya wanawazuoni, achana na kuimba kwenyewe, achana na kusikiliza kwenyewe. Alalama athamina, alama ya nane ndugu yangu, atabahi bil masajid. Allahu akbar, kujifakharisha kwa misikiti. Sikiliza ujue kama Mtume Muhammad alivyokuwa ni mkweli. Fima rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani.
Anasema Mtume, la taqumu saa hatta yatabaha nnasu bil masajid au fil masajid, haitosimama kiyama mpaka watu wajifakharishe na misikiti. Misikiti hivi sasa imekuwa sawa na vyama, misikiti imekuwa sawa na taasisi tu, imekuwa sehemu miongoni mwa sehemu zinazoingiza pesa. Kujifakharisha na msikiti, wewe ni wakuja, mimi ndio mzawa, mimi ndio trustee, wewe si kitu gani? Sisi ndio wenyewe katika msikiti huu, msikiti huu ndio tunaofuata haki, sisi ndio ahlu fulani ahlu fulani katika msikiti huu. Haram kusalia msikiti fulani kwa sababu kuna watu fulani. Watu watajifakharisha na misikiti. Akhbari hizi kabla karne 14 iliyopita Muhammad ibn Abdullah amezungumzia, na nyinyi ni mashahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad. Alama ya 9, kathratu nisai wa qillatu rijal, kukithiri kwa wanaume na wanawake kuwa wachache. Fima rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna min ashrati as-saati an yaqilla al-ilmu. Mtume anasema miongoni mwa alama za kiyama ilmu kuwa chache, wayadhhara aljahlu, ujinga kudhihiri na kushamiri, wayadhhara azina, na zina kudhihiri, wayakthura annisau, na wanawake kuwa wengi zaidi, wayaqilla arrijalu, wanaume kuwa wachache zaidi kuliko wanawake, hatta yakuna li 50 mraa alqayyim alwahid, mpaka ifike hatua wanawake 50 nyumbani kwao watakuwa na msimamizi mmoja tu baba. Waulizeni manesi, waulizeni madaktari, tembeleeni mahospitali, angalieni wanawake wanaojifungua. Asilimia 99.9 wanajifungua watoto wa kike. In dalla ala shay'in inma yadullu ala sidqi nubuwati habibi Muhammad. Kama inatujulisha juu ya jambo, basi inatufahamisha kwamba ukweli wa Mtume Muhammad. Ndugu Islam, an yaqilla alilmu, ilmu itakuwa ni ndogo. Naam. Katika hadithi nyingine ile kwa sahihi anasema inna Allaha la yaqbidhu alilma intiza'an yantazi'uhu min suduri alulama. Mwenyezi Mungu haitoichukua ilmu, haitoipora kwa kuwanyang'anya wanawazuoni katika vifua vyao. Inma yaqbidhu alilma biqabdhi alulama. Mwenyezi Mungu atachukua ilmu kwa njia gani? Kwa kuwafisha wanawazuoni. Wanawazuoni hasa wanawazuoni wa akhira, si wanawazuoni wa kidunia, washatangulia. Waliobaki tumebaki wachache tu, tumebaki wababaishaji. Ilmu kuwa ndogo, ujinga kudhihiri na kushamiri, zinaa kudhihiri na kushamiri, wanawake kuwa wengi kuliko wanaume, mpaka wanawake 50 kupata msimamizi mmoja tu wa kiume. Alalama alashira, alama ya 10 miongoni mwa alama ndogo za kiyama, kathratu azalazil, kukithiri kwa mitetemeko ya ardhi. Anasema Mtume Muhammad, la taqumu saatu hatta takthura zalazil, haitosimama kiyama mpaka mitetemeko ya ardhi ikithiri. Kila siku tunasikia katika vyombo vya habari, Indonesia watu 1000 wamekufa, majengo yamedondoka. Uchina mtetemeko wa ardhi, tsunami mtetemeko wa ardhi, ni miongoni mwa alama za kiyama, kukithiri kwa mitetemeko ya ardhi. Na Mtume Muhammad bado anatamba, bado Mtume Muhammad yupo katika chati. Mambo aliyozungumzia yapo mbele ya uso wetu. Alalama alhadi ashara, alama ya 11. Mara nyingi nikisoma kipengele hichi huwa nasikitika sana, na kilichonisikitisha nadhani hata nyinyi mtasikitika. Hadithi aliyopokea Ibn Khuzaimah, anasema Mtume, inna min ashrati saati an yamurra ar-rajulu bil masjidi la yusalli fihi rak'atayn. Misikiti kupuuzwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama itafika hatua mtu atapita ndani ya msikiti pasina kuswali hata rakaa mbili za tahiyatul masjid. Misikiti imekuwa kama soko, watu wanaingia na kutoka. Hatujui heshima za misikiti. Tahiyatul masjid aujabaha alulamau, maulama wameifanya kwa wajib. Kumbuka hadithi ya Mtume Muhammad moja katika Ijumaa alipokuwa mimbarini, sahaba amekuja Mbio mbio mpaka mbele na kakaa kitako. Mtume alikatisha khutba yake na akamwambia, umeswali rakaa mbili tahiyatul masjid? Akasema la. Akasema swali na ufanye haraka. Misikiti imekuwa kama sehemu ya kulala hivi sasa. Time yoyote, hata kama itakuwa si muda unaoruhusiwa kuswali. Uislamu umekataza, kuna nyakati fulani tumekatazwa kuswali sisi. Hata ukiwa ni muda huo, madama umeingia ndani ya msikiti lazima uswali tahiyatul masjid. Mtume anasema haitosimama kiyama mpaka watu wapuuze misikiti. Misikiti haina heshima. Waislamu ndio kwanza tunagombana misikitini, tunapigana bakora, tunatukanana misikitini, lakini katika ofisi ya watu shekhi, mtu anakauka mpaka sigara anaizima, anajua niko kwenye ofisi ya mtu, anatoa heshima zote. Akija katika baitu rabbil alamina, wapi? Almasajid tabitu tashku li rabbiha dhulma alibad. Kila siku misikiti inashtaki kwa Mwenyezi Mungu dhulma tunazofanya dhidi ya misikiti. Watu wanafika hatua mpaka wanapiga story msikitini hivi, ghasia, fujo, vitu vya kidunia. Hakuna wale watu ambao wakusema wahuishe msikiti kwa kufanya adhkari mbalimbali, qiraatul Qur'ani, kusikiliza mawaidha, kuleta heshima katika nyumba ya Mungu. Lakini akienda katika ofisi ya mtu fulani, shekhe, hamna fujo huko na foleni. Hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Alama 12 ya kiyama, kathratu shuh, kukithiri kwa ubakhili. Allahu akbar walillahi alhamd. Fima rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yataqarabu zamanu wa yanqusu al-amalu wa yulqa ash-shuh. Miongoni mwa alama za kiyama, zama kukaribiana kama tulivyozungumza mwanzoni, na amali njema kuwa chache. Watendaji wa kutenda amali njema tutakuwa ni wachache. Wengi sasa hivi katika Uislamu tuna midomo midomo tu, kelele nyingi tu, mtu anaishia kuswali sala tano tu, hana kablia hana baadia. Ibada mbalimbali ambazo Mtume alizikuwa akizifanya hakuna. Mtu anaishia kuswali sala tano tu, hana kablia hana baadia, hakumbuki zile funga za sunna, hajipindi kusoma Qur'ani kila siku. Basi ndo kwanza anakosoa wenzake, huyu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, mimi ndo hivi, sisi ndio bwana watu fulani. Wakati ukimwangalia ibada zenyewe sala tano tu, uvivu, yuko busy na dunia kiasi ambacho hata zile swala za sunna anazikosa. Kisha akasema Mtume, na kukithiri na kushamiri kwa ubakhili. Ubakhili, naam, ubakhili katika mambo ya kheri. Tumekuwa wagumu sana Waislamu katika mambo ya Mwenyezi Mungu, tumekuwa wazito sana katika mambo ya kheri. Na nataka nikupeni siri moja, anaitaka kutatuliwa mambo yake. Ukiwa una uzito katika mambo yako, toa sana sadaka, jiepushe na ubakhili. Katika surati Al-Laili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika juzu amma surati Al-Laili, watoto wadogo wanaifahamu hata sura hii. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فأما من أعطى واتقى, yoyote yule atakayekuwa anatoa na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, akasadikisha mambo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, mambo yaliyokuwa mema, fasanuyassiruhu lilyusra, hakika tutamfanyia wepesi mambo yake. Wa amma man bakhila wastaghna, atakayefanya ubakhili na akaona amejitosheleza yeye, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha mambo yaliyothibiti katika Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad, mambo yaliyokuwa mema ambayo hakuyashuhudia, mambo ya ghaibu tuliyoahidiwa, fasanuyassiruhu lilusra, hakika tutamfanyia ugumu mambo yake. Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, nyinyi wanadamu na tabia mnapoitwa kwa ajili ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, faminkum man yabkhal, miongoni mwenu mnafanya ubakhili katika mambo ya kheri, wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, atakayefanya ubakhili huyo kafanya ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu.
Wasari' fil khairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Kithirisha kufanya mambo ya kheri, ungana na watu waliokuwa mstari wa mbele katika mambo ya kheri. Elewa ya kwamba wakati wowote utaondoka bila ya taarifa, kwani haikuwa mali wala watoto isipokuwa ni amana, na lazima itafika siku mwenyewe atachukua amana zake. Bali wanawazuoni wa Kiislamu wanasema mali yako halali sahihi ya hakika sio ile uliyojaza kwenye akaunti mabilioni ya hela. Hii si mali yako, anasema mali yako ya uhakika ni kile ulichotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Wakati wowote utakapofungwa kama pipi ya kifua, elewa kwamba ile pesa na mali watagombania watu, wewe kitakachokusaidia kile ulichotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ubakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Tena kinachonisikitisha hapa Ijumaa mjini hapa hapa kuna watu masakini, kina mama wasiojulikana waume zao wako wapi, watoto wadogo, vipofu, vilema, wanapita madukani kuomba. Waislamu wenyewe wanamkubali Mungu na Mtume Muhammad, wanatafuta kikopo kikubwa, wanachenji hela zao shilingi 10 10, 20 20. Maskini anapewa shilingi 20. Sikumcheza Mwenyezi Mungu sherehe huko. Shilingi 20 itamsaidia nini? Tazama vocha yake kwenye simu, 30,000, 50,000. Simu ina maana kuliko Muislamu wenzake. Tena siku tukufu ya Ijumaa, wana kabisa anapewa 10, 20. Hata kusema kwamba nyinyi watano kina mama njooni nyumbani kuna biriani, angalau leo na wao waonje ladha ya nyama. Masakini min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ubakhili uliozungumziwa katika mambo ya kheri, ubakhili uliozungumziwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Unaweza kumkuta mtu bakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, fungua mlango wa nyumba yake ikifunguliwa, utafikiri showroom ya magari yamejipanga tu. Ajitolea atoe kikorola kimoja ampe imamu au shekhe fulani ili aweze kupata uwepesi kufanya shughuli zake za dini. La, hao hao sasa unamkuta ana mahawara kwa mashangingi, na pengine anaweza akamjengea nyumba na akampiga na gari. Ndugu Waislamu, mko pamoja na mimi? Maneno yangu sahihi au la? Kwa hiyo ukisikia ubakhili, si ubakhili katika nafsi yake, ubakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Si ubakhili katika familia yake, ubakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Lau kama tungekuwa tuna akili na tunajua mambo ya mbele, tusingekuwa bakhili katika mambo ya kheri. Kuna baadhi yao wanasema, unajua sasa hivi watu wamekuwa matapeli, hajulikani mkweli nani, muongo nani. Okay, kwa mujibu wa maneno yako basi hakuna kutoa sadaka, hakuna kumsaidia mtu. Allahu ya'lam, Mungu peke yake anajua nani mkweli nani muongo. Saidina Umar alikuwa anawaambia watu kwamba sisi tutakuhukumuni kwa jinsi tunavyokuoneni, mambo ya siri anajua Mungu. Tutakapo mhukumu kwa macho yako kwamba anastahili kusaidiwa, mpe, hujatupa. Innamal a'malu binniyat, nia yako Mungu anaijua. Mtume Muhammad ni mkweli na aliyozungumzia yametokea na yataendelea kutokea mengine. Alama ya 13 miongoni mwa alama za kiyama, hasa vijana, naomba mtege masikio. Alafu angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa ni mkweli na alivyokuwa na muujiza na alivyokuwa mtume wa mwisho. Fima rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wal Albani, ay sahahahu al-Albani. Hadithi mtume anasema, yakunu qaumun yakhdhubuna fi akhir az-zamani bis-sawda'i kahawasil al-hamami la yarihuna raihata al-janna. Allahu akbar. Haitosimama kiyama mpaka wapatikane watu ambao watakaopaka katika nywele zao au katika ndevu zao dawa nyeusi, wevu, super black wanaita, piko, kutafuta uzuri. Vijana wa zama hizi, mnaelewa ya kwamba kupaka dawa nyeusi katika kichwa chako au ndevu zako ni haramu, haina uchochoro. Mtume ameharamisha, anasema jiepusheni kupaka katika ndevu zenu au nywele zenu vitu vyeusi. Anakwenda saluni, utakuta saluni zingine za Waislamu kabisa wevu kama kawaida, shilingi 1000. Piko, super black, viko vingi na vitaendelea kujitokeza.
Na mtu anaharibu maumbile yake, anatafuta nywele ziwe nzuri, zing'are, aonekane handsome. Mtume anasema utawakuta sasa wana rangi rangi kichwani, rangi nyingine kweusi sana, huku kwingine. Anasema hao hawatonusa harufu ya pepo. Masala ya Waislamu ni masala kabira, alqadhiya qadhiya kabira, si jambo dogo. Mpaka Mtume anasema kitendo cha kupaka vitu vyeusi kichwani au kwenye ndevu hautoonja au hautounusa harufu ya pepo, si kitu kidogo hicho ndugu zangu, kama wanavyofikiri baadhi ya vijana. Alalama arabia ashara, alama ya 14, atatawul fi lbunyan. Allahu akbar, sadaqta ya Rasul Allah. Watu kushindana kujenga majengo. Fima rawahu Muslim, hadithi alipokea Imamu Muslim, ni hadithi ndefu kabisa. Mtume alikaa na masahaba siku moja, alimjia mtu amevaa nguo nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, haonyeshi kama katoka safari, hana vumbi, haonyeshi kama kachoka. Akaja moja kwa moja mpaka mbele, kagonganisha magoti yake na magoti ya Mtume Muhammad, na anamwambia Mtume, mal Islam, Uislamu ni nini? Mtume anasema antashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tutia zaka wa tasuma Ramadan. Kamaliza, anamuuliza nguzo za imani, Mtume anamtajia. Kauliza maswali, mwishoni anamuuliza kiyama kitakuwa lini? Mtume anamwambia almas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, muulizaji anajua zaidi kuliko mimi mwenye kuulizwa. Mtume Muhammad amechemka, hajui kiyama kitakuwa lini. Ingawa hadithi sahihi iliyokuja anasema kiyama itasimama siku ya Ijumaa, lakini haijulikani Ijumaa ya wiki gani au mwezi gani au mwaka gani. Sasa Mtume anasema alipotoa Jibril anamuuliza Mtume, basi nitajie alama zake. Anasema wa antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan, utakapowaona waenda peku maskini, manake walala hoi, mpaka mtu anaenda peku, manake hali yake dhufu alhal. Riaa asha, wachunga mbuzi Wamasai hawa Mtume aliwazungumzia, alijua kama watakuja Wamasai. Anasema utakapoona hao watu ambao wanatembea peku, hali zao ni ngumu, washamba vijijini huko, wachunga mbuzi wataacha vijiji kuja mjini, na wao wanashindania kujenga mafleti. Elewa ni alama ya kiyama. Na nyinyi mnaona Kariakoo hii, mnaona ukitazama vitu vinaenda juu tu. Lakini naomba nieleweke, Uislamu haujakataza kujenga vile unavyotaka. Neema Mungu amekupa itumie kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini Mtume alikuwa anazungumzia ili kiyama itokee, basi lazima vitu hivi vijitokeze. Alama ya 15, fashu atijara, kukithiri kwa biashara. Allahu akbar, kukithiri kwa biashara. Fima rawahu al-Imam Ahmad, hadithi alipokea al-Imam Ahmad, Mtume anasema inna baina yaday as-sa'ati taslimu al-khassati wa fushwu at-tijarati hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha 'ala at-tijarati wa qat'u al-arhami wa shahadatu az-zur wa katman shahadati al-haqqi wa dhuhuru al-qalam. Hadithi moja imebeba vitu vingi, jawami'ul kalim aliyopewa al-Habibu Muhammad. Miongoni mwa alama za kiyama anasema kutakuwa na salamu maalum za Kiislamu zitatupwa. Salamu maalum za Kiislamu zitatupwa. Salamu maalum, ndugu zangu, nyinyi mashahidi mnaona siku hizi vijana kila anapopita inakuwaje? Shwari shwari, si mnasikia Waislamu? Allahu akbar. Vipi bwana? Poa poa. Vipi mwanangu? Bwana, mwanao umemzalia wapi wewe? Taslimu khassa, kutakuwa na salamu maalum za Kiislamu zitatupwa. Waislamu, nataka nikwambieni, hata salamu za Kiislamu wanapotamka baadhi ya watu hawapatii. Utamkuta mtu anakuambia saalaikum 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 bwana, na sisi tunaitika saalaikum ndio nini? Assalamu alaikum. Katika sura An-Nur Mwenyezi Mungu anasema fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Salamu iliyobarikiwa, salamu nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huruhusiwi Muislam hata kupokea simu yako, hello, haya mambo kuiga magharibi. Assalamu alaikum. Anza na salamu kwanza.
Assalamu qabla al-kalam, salam kabla ya mazungumzo. Kwa hiyo Mtume anasema kutakuwa na salamu maalum. Ya kwanza, kushimiri na kuenea kwa biashara. Itafika hatua Mtume Muhammad anasema mpaka mwanamke ataacha jiko lake na sufuria, atatoka na yeye kwenda kumsaidia mume wake kazi zake. Allahu akbar walillahi alhamd. Zama za Mtume wanawake kazi yao kupika. Waqarna fi buyutikun, waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Tulieni katika majumba yenu bwana, msiwe mnazurura kama wanawake katika zama za jahilia. Pesa watu wanatafuta mpaka mama sio wa nyumbani tena, business woman anajiita, sio mama wa nyumbani tena. Sasa Mtume anasema biashara zitaenea mpaka wanawake watasaidia waume zao kazi. Na hadithi moja hiyo hiyo imekusanya vitu vingi na kukata udugu. Hivi sasa watu ambao wana ugomvi mkubwa katika ulimwengu huu ni ndugu, ndio wanaoneana husda. Utamkuta fulani na mtoto wa mjomba wake wana ugomvi, fulani na mtoto wa shangazi yake ndio maadui wakubwa, wasalimiane, wamegombana, lakini marafiki wakombatia. Wakati ndugu kwenye Qur'an wamezungumziwa, hal asaitum an tawallaitum wa tuqatti'u arhamakum. Nafika hatua nyinyi mnampinga Mungu mpaka mnavunja udugu na ndugu zenu wa damu. Endelea na aya, anasema ulaika alladhina la'anahumullah, wamelaaniwa hawa ambao wanavunja udugu na ndugu zao. Na wahusia wenye ugomvi za kifamilia, ndugu, mtoto wa amma, mtoto wa khal, mtoto wa shangazi, mtoto wa babu, ndugu zenu wenyewe katika familia mupatane ndugu zangu. Kisha Mtume akasema shahadatu zur, mpaka idhihiri shahada ya uongo. Mtu atakwenda mahakamani ataapa, mheshimiwa, mimi nilikuwepo fulani hivi, anampa haki yule, anadanganya, kisa ameahidiwa vitu vya kidunia. Wakatman shahadatul haq, na kuficha shahada ya ukweli. Wa dhuhur alqalam, na kudhihiri kwa peni. Alama ya 16, kathratu dhunub wal aswaq, kukithiri kwa madhambi na masoko. Fima rawahu al-Imam Ahmad, hadithi alipokea al-Imam Ahmad, Mtume anasema la taqumu sa'atu hatta tadhhura al-fitan wa yakthura adh-dhunub wa tataqaraba al-aswaq. Haitosimama kiyama mpaka fitna ishamiri, idhihiri kwa wingi. Utamkuta Muislamu anajisifu kwamba wewe kwa fitna uniwezi mimi, wewe fitna tu, mimi niko fiti bwana katika fitna bwana. Anaona kama ni sifa fitna. Waislamu tumekuwa fitna. Muislamu anaenda kumchongea Muislamu mwenzie sehemu mbaya ili adhuriwe, kisa vitu vya kidunia tu. Kasahau mahkamatul ilahiyatul adila, mahkama fi samai sabia, mahakama ya mbingu ya saba inasubiri, hahitaji wakili, wazee wa baraza, shahidi. Fitna kudhihiri, madhambi kukithiri, na masoko kuwa karibu. Kila kona kuna duka, kuna biashara. Nyi wenyewe mashahidi, mpaka kupita njia unashindwa, kila sehemu biashara tu. Mtume Muhammad amesema ukweli. Alama ya 17, kathratu al-amtar wa qillatu an-nabat, kukithiri kwa mvua lakini hakuna faida. Fima rawahu al-Imam Ahmad, ni hadithi alipokea al-Imam Ahmad na Ibn Kathir, na yeye kama muhaddith anasema ni hadithun jayyid. Anasema la taqumu sa'atu hatta yumtira an-nasu mat'aman wala tumbitu al-ardu shay'a, haitosimama kiyama mpaka inyeshe mvua, mvua ikithiri kunyesha kwa nguvu kabisa, lakini ardhi haitootesha kitu. Na nyinyi ni mashahidi kwa kuthibitisha hilo zaidi, waulizeni wakulima. Mvua inaweza ikadondoka mpaka mkasema tutapata kitu fulani, lakini mnashangaa wakwambia mvua haikuleta baraka yoyote wala kheri yoyote, kwa sababu kithiri kwa madhambi. Alama ya 18, tarku alhukmu bilislam, watu kuacha kuhukumu kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad. Hadithi alipokea al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani. Mtume anasema latunqudanna ura al-islami urwatan urwatan fakullama intaqadat urwatun تثبت الناس بالتي تليها فأولهن نقضا الحكم وآخرهن أصح. Haitosimama kiyama Mpaka vipengele vingi katika Uislamu vivunjwe vunjwe. Hakuna tena sheria za Kiislamu, hakuna watu kuhukumiwa kwa mujibu wa Uislamu. Na wanasema kila inapovunjwa hukumu fulani watu wanakimbia kushikamana na hukumu nyingine. Mtume anasema hukumu ya kwanza kabisa itakayokufa kabisa na Waislamu hawana mpango naye kabisa ni kile kitendo cha kuhukumu kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad. Hebu niambieni, katika dunia hii, katika ardhi hii ya dunia hii, ni pahala gani, ardhi gani ambao wanahukumu kwa mujibu wa Qur'ani au kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad? Iwe nchi, iwe mkoa, popote pale duniani. Msidanganyike na hawa wanaojiita wao ni dola ya Kiislamu nini. Uislamu sahihi ule wa Mtume haupo. Akiiba fulani anasamehewa, fulani anakatwa mkono, fulani akamatwa na unga anasamehewa kwa sababu anajulikana maarufu, fulani ananyongwa. Huu si sharia ya Kiislamu iliyokusudiwa. Na Mtume anasema na ile hukumu ya mwisho, kipengele cha mwisho ambacho watu wataivunja, haitaonekana tena swala. Alama 19 ya Kiyama, intishar almaksab alharam, kukithiri kwa chumo la haram. Fima rawahu al-Bukhari, hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari, Mtume anasema yati ala nnasi zamanun la yubali almar'u ma akhadha minhu amin alhalali am min alharam. Haitosimama kiyama mpaka izifike zama watu watakuwa kazi yao kutafuta hela tu, kutafuta pesa tu, kutafuta riziki, hawatojali walichochuma cha halali au cha haramu. Allahu akbar. Tunasikia mtu anakwambia nitakopa, nitanyang'anya, nitafanya ili mradi tu nitaleta kiasi fulani. Ndugu Waislamu, dua zetu hazifiki hata katika paa la msikiti, sababu mnajua, sababu chumo la haramu. Tumekuwa matapeli wazuri. Mtu anatoka nyumbani anahakikisha anakuja mjini lazima arudi na riziki kwa njia yoyote ile. Suila baadhi ulama ma alfarqu bainana wa baina sahabati rasulillah. Baadhi ya ulama waliulizwa, hivi kuna tofauti gani baina yetu na baina ya maswahaba wa Mtume? Wamebashiriwa pepo wenzetu katika sura Tauba aya 100, as-sabiquna al-awwaluna min al-ansari wal-muhajirina walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum wa wenzetu wameambiwa Abu Bakar peponi, Umar peponi, Saad ibn Waqas, Said ibn Zaid peponi, Uthman ibn Affan peponi, fulani peponi, fulani. Walikuwa binadamu kama sisi, kanu bashar, walakinnahum laysu kakulli albashar, hawakuwa kama wanadamu wengine. Maulama wanaulizwa kipi kilichowafikisha daraja nzito hawa mabwana masahaba wa Mtume? Sisi tumeshindwa kufikia kitu kama hicho. Ziko sababu nyingi ndugu Waislamu. Al-aqida as-salima, walikuwa na aqida iliyotakasika, walimcha Mungu kweli kumcha, walikuwa na imani. Lakini ulama wanasema alfarqu bainana wa bainahum shibra. Allahu akbar. Hebu nitazame tofauti baina yetu na baina yao, shibri moja. Shibri moja kipimo kwa mkono, hatua moja. Hii ndio tofauti baina yetu na baina yao. Enyi maulama, hii shibri moja ina maana gani? Hatujaelewa sisi. Akasimama alim mmoja katika ulama, akachukua dole gumba akaweka kifuani na vidole vilivyobaki kaweka tumboni, akasema hii ndio tofauti iliyokuwepo baina yetu na baina ya maswahaba wa Mtume. Moja. Wao walikuwa wanaishi duniani kwa kujenga humu iman, taqwa, Quran, ikhlas. Sisi tunawaza tumbo. Nilialikwa katika harusi moja, yule mzazi wa harusi basi hana uwezo wa kuandaa ile walima, ibaratun an ruz, wali mchele, wasema vijana, hakuwa na uwezo, ilibidi agawe kwa watu visheti cha watu wakawa vijana hawataki kula, kabaki kwamba hawa kidogo. Niliposoma markazi kipindi cha nyuma sana, na rafiki yangu mmoja nilisoma naye, tulijaribu shairi moja, nikasema ndugu zangu, msidharau hii mandazi, maana Waislamu mashaallah kufinya tu, wataalamu sisi. Nikamwambia mshairi anasema la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wa kadhalika muhogo ma'a mbaazi wa hussa fihi husnan wa khussira fihi nazi wajtama'a fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi Wa in kana fihi mandazi lakana fihi mumtazi. Watu wache wameufinya shekhe, na chakula kimekwisha. Kwa hiyo tofauti ilikuwepo baina yetu na baina ya masahaba, ndugu zangu, shibri moja. Wao walikuwa wanajenga humu, sisi tunajenga humu. Watu tunafika hatua sasa hivi kama kuna sehemu msiba hawako tayari kubeba jeneza, kwamba mpaka tupate nguvu, nguvu kidogo, uji, chakula. Wapi akhi? Sheria ya Kiislamu inakataza kabisa kwanza masuala haya ya kupika katika sehemu za misiba. Wenyewe wana majonzi, wenyewe wamefiwa, wameingia gharama, tukawaliwaza basi tuwapelekee sisi. Mtu akwambia mpaka tupige uji shekhe, hata kikosekana hata maharage, sisi tutapataje nguvu ya kubeba jeneza? Ndio tofauti iliyokuwepo baina yetu na baina yao, na ndio maana Mtume anasema kwamba watu watachuma, hawatojali kwamba ana chakula cha halali au cha haramu. Alama ya 20 ya Kiyama, iltimas alilm inda alasaghir, kupatikana mashekhe wadogo wadogo na watu watakuwa wanafunga safari kwenda kusoma kwao. Ni miongoni mwa alama za Kiyama. Zamani ilikuwa inafahamika ili mtu uwe shekhe, uwe alim, uwe dai, uwe khatibun, mpaka kidogo uonekane mtu mzima. Lakini Mtume anasema kwamba vijana wataamka, watasoma na watasomesha na watu watawaitika. Anasema fima rawahu at-Tabarani, hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabarani wa sahahahu al-Albani, na imesahihishwa na al-Imam al-Albani, anasema inna min ashrati as-sa'ati an yultamasa al-ilmu 'inda al-asaghir, hakika miongoni mwa alama za kiyama watu kutafuta ilmu na kwenda kuuliza masala mbalimbali ya kidini kwenda kwa watu waliokuwa wadogo kwao. Inye mashahidi masheikh, mashallah, Mwenyezi Mungu amewafungulia vijana, wapo walioamka na waliosoma na wamepiga hatua na wanaweza kuchangia katika Uislamu vile walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Haina maana kwamba kama kuna shekhe unamjua mdogo mdogo, labda umri wake si mtu mzima sana, usiende kumuuliza maswali. Kama una uwezo muulize, fasalu ala dhikri la ta'lamun. Lakini Mtume alikuwa anatuambia ili kiyama isimame lazima kitu hiki kitokee. Alama ya 21 ya kiyama, dhuhuru shirk, kudhihiri kwa shirki. Fima rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani, anasema Mtume, la taqumu saatu hatta alhiqa qabailu min ummati bilmushrikin wa hatta tu'bada al-awthan, tosimama kiyama mpaka watu katika umati wangu waungane na washirikina kivitendo, wawe na wao wanafanya shirki, na mpaka watu waabudie masanamu. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad aliipiga vita mno shirki, lakini shirki mazala maujudan, bado ipo na inaendelea kuwepo. Katika suratu Yusuf Mwenyezi Mungu anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wala wengi wao si wa kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wengi wao ni washirikina. Shirki ndugu zangu, shirki a'zamu dhunubi inda Allah, dhambi nzito kuliko madhambi yote, ni dhulma nzito kabisa. Shirki inabatilisha amali zako, hata uswali, ufunge, ufanye khairati mbalimbali kadri ya uwezo wako, madama unamshirikisha Mwenyezi Mungu huna chochote mbele ya Mungu. Sikiliza aya katika suratu Zumar, anaambiwa Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna minal khasirin, hakika umeletewa wahi ewe Mtume Muhammad, tumekuletea wahi ya kwamba kwako wewe na kwa wale walitangulia kabla yako, bimaana manabii wenzako, ukinishirikisha, Mungu anasema la in ashrakta, ay anta ya Muhammad, ukinishirikisha la yahbatanna amaluka, amali zako iliyokuwa njema yote inafutika, wala takunanna minal khasirin, na akhira takuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Katika sura nyingine anawazungumzia manabii wenyewe, anasemaje? La in ashraku la yahbatanna anhum ma kanu yasnaun, wakinishirikisha, anasema hao manabii wenyewe, basi nitafuta amali zao zote walizotenda. Ashirku yukhlidu sahibahu fi nari jahannam, shirki inamuingiza mtu moto wa jahannam na hatoki. Kuna madhambi ambayo yanampeleka mtu jahannam na atatoka, lakini shirki milele. Walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Tuache shirki, tuache kuelekea maninja. Mnawajua maninja?
Wanaopaa usiku na viungo na vifaa vya kisasa, anakwambia karama hizo. Huyo Mtume Muhammad basi kama hizo karama Maka na Madina asingepiga mguu, angeondoka naye na nani yake na kifaa sufuria, tunambeba na mtupa Madina na mrudisha Maka. Acheni kuwaendea ndugu Waislamu, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakayemwendea mpiga ramli, arraf manake nini? Alladhi yu'arrifu an-nas ma khufiya anhum, ni yule ambaye anawajulisha watu yale mambo yaliyojificha. Hawa wapiga ramli wanamchokoza Mungu, wanamuingilia katika ufalme wake. Ukimwamini, ukamwendea, ukamwamini, umeyakufuru yote yaliyoshushwa juu ya Mtume Muhammad. Qur'ani nzima umeikufuru wewe. Na usipoamini swala zako siku 40 hazikubaliki. Mmoja katika wanawazuoni anasema ikiwa yule aliyekwenda tu na hakuamini sala zake hazikubaliwi siku 40, huyo mganga mwenyewe itakuwaje? Huyo mpiga ramli na yeye hukumu yake itakuwaje ikiwa aliyemwendea tu sala zake siku 40 hazikubaliwi? Kukithiri kwa shirki mpaka watu wataabudu masanamu. Unaweza kupinga kuna Muislamu anaabudu sanamu, lakini wapo watu wanakwenda kuabudu makaburi. Wapo watu wanafunga maziara mbalimbali kuzungumza na maiti ambaye anahitaji kutoka kwako wewe, si yeye akusaidie. Kwa ndugu Waislamu, alama ya 20 ni kudhihiri kwa shirki. Imma alama ya 21 al-istijda'u bil-Qur'an. Allahu akbar. Watu kuifanyia Qur'ani kama sehemu ya kupatia chochote kitu. Sikiliza vizuri. Fima rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi na imesahihishwa na al-Albani. Mtume anasema man qaraa al-Qur'ana falyas'al Allah bihi fa innahu sayaji'u aqwamun yaqra'una al-Qur'ana wa yas'aluna biha an-nas. Atakayesoma Qur'ani amuombe Mwenyezi Mungu kutokana na kupitia kwa Qur'ani, kwani hakika watatokea watu ambao watasoma Qur'ani kwa ajili ya kutaka chochote kitu kupitia kwa watu. Natoa usia hasa kwa vijana wasomaji wa tajwid. Asilimia kubwa taqwa na ikhlas kwao imetoweka. Atajinyonga nyonga na kusoma, ataanza na rasmi, ataingia na hawandi, atarudi Hijazi, ataondoka na Sika, ataondoka na Bayati, ili mradi mheshimiwa fulani ampe mkono, siku ya siku akimwendea ofisini kwake amkumbuke. Qur'ani inakuwa sio lillahi hiyo. Kwa Mtume anasema watapatikana watu ambao watasoma Qur'ani si kwa lengo la Mwenyezi Mungu, kwa lengo la kutaka kwa watu. Ni alama ya Kiyama. Alama ya 23, dhuhuru nisaun kasiyatun ariyat, kudhihiri kwa wanawake waliovaa mavazi lakini wako uchi. Anasema sinfanun min ahli an-nari lam arahuma ba'du, makundi mawili ni watu wa motoni sijapata kuwaona bado. Qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabi al-baqar yadribuna biha an-nas. Watu wa kwanza anasema ni watu ambao wameshika bakora, virungu, watakuwa wanawapigia watu bila ya haki yoyote. Jamani, amone hao mgambo wanapotandika wafanyabiashara kila siku hapa. Mtume Muhammad jamani, hatari. Nabii yule ana muujiza yule, mtume wa mwisho huyo baba. Mpaka wapatikana watu watembea na virungu. Alafu wa pili, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Mpaka wapatikana wanawake waliovaa mavazi lakini mavazi yao haistiri, wako uchi, wenye kutembea kwa kujirusha rusha. Wanawake wote sasa hivi wanatembea mamisi wote, wanarusha mikono na kwenda hivi, lengo kutamanisha wanaume, wanajiuza. Anasema si hilo tu, vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia. Anatafuta uzuri, amejaliwa nywele ndogo za kipilipili, yeye anakwenda kununua rasta, anabandika bandika mzigo kama kilo moja, bichwa limetuna kama nundu ya ngamia. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, hawatoipata hadi harufu yake.
Wa inna rihaha la yujadu fi masirati kadha wa kadha. Harufu ya pepo ni kazi kuipata, ili uipate ni mwenendo kadha na kadha. Imekuja kutafsiriwa na hadithi nyingine, harufu ya pepo inapatikana kwa mwendo wa miaka 500. Tembea mwendo wa miaka 500 ndio utasikia harufu, si kuingia wala kuuona upepo. Alama ya 24 katika alama za kiyama, hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad, hadithi fupi kabisa, anasema la taqumu saatu hatta yadhhura alqalamu, haito simama kiyama mpaka idhihiri peni, kalamu. Mnajua waandishi magazeti hivi sasa, hebu tuhesabu wanafika mpaka mangapi? Waandishi, kalamu imekusudiwa waandishi. Kiyama haitosimama mpaka kalamu ifanye kazi, watu waandike habari, magazeti. Kila anayesoma hivi sasa anasomea uandishi wa habari tu, kuandika tu kalamu, pasina kujua kwamba hili jambo linamridhisha Mungu, niwe mkweli, niwe mcha Mungu katika kazi yangu. Na nyinyi mashahidi, magazeti yalivyokuwa mengi na watu walivyokuwa waandishi wazuri. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba haitosimama kiyama mpaka apatikane waandishi wa habari. Alama ya 25 ni hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na iliyosahihishwa na Ahmad Shakir. Mtume anasema la taqumu saa hatta yadhhura alfahshu wattafahushu wa qati'atu arrahim wa su'u almujawara, haitosimama kiyama mpaka maovu ya kithiri na mpaka patikane majirani waovu, majirani wabaya. Miongoni mwa alama za kiyama kupatikana kwa majirani wabaya. Zama hizo majirani walikuwa wanapendana, wanashirikiana, wanaazimana. Sasa hivi jirani wamepigana watoto, wanashikana watu wazima. Majirani hawajuliani hali. Kamwaga maji ya kufulia, ugomvi unaanza. Serikali za mtaa wanapelekana. Majirani, ujirani kitu kizito, mpaka kwenye Qur'ani imetajwa, waljari dhil qurbi waljari wasa. Waislam, aya za Qur'ani yazungumzia mpaka haki za majirani. Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Jibril hakuacha kunihusia majirani zangu hadi nikahisi jirani labda nitakapokufa naye atarithi mali zangu. Jirani, tuishi vizuri kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, tujiliane hali, tupendane, tushirikiane. Kitendo cha majirani kugombana, kuchukiana, kununuiana, kuwekeana uadui ni alama ya kiyama. Alama ya 26, dhihabu salihin, kuondoka kwa watu wema. Anasema Mtume, yadhhabu salihuna alawwal falawwal watabqi huthalatun kahuthalati ash-sha'iri au at-tamri la yubalihum Allahu balatan. Haitosimama kiyama mpaka watu wema wote wacha Mungu, watu wa Mungu waliokuwa wanaishi lillah hapa duniani, mpaka watakufa moja mmoja, watavuta mpaka wabaki waovu kama pumba, sawa sawa na pumba ya mahindi au ya ngano. Na nyinyi mashahidi, watu wacha Mungu tunaowahisia kwamba ni watu wema wenye ilmu zao, wanaonekana kwamba ni watu wema katika mambo ya kheri, wengi wao wameondoka na wataendelea kuondoka. Lazima wawahi kutangulia huko, wakawahi yale walioyatenda. Alama ya 27, zukhrafatul buyut, kupamba sana majumba. Anasema Mtume, la taqumu saatu hatta yabni nnasu buyutan yushabbihunaha bilmarahil, haitosimama kiyama mpaka watu wajenge majumba wayapambe wayapambe mpaka nyumba zitakuwa sasa zina rangi rangi rangi. Nyumba inapambwa shekhe, si mchezo. Kupambwa kwa majumba zaidi, maana kuna nyumba zingine unaweza kaingia ukaona shangaa shangaa tu, niko Dar es Salaam, hii niko wapi? Ni dalili ya kiyama. Lakini hakatazwi mtu kufanya hivyo ikiwa uwezo anao. Kuna mzee mmoja huko Yemen, katika sehemu inaitwa Mkalla, alikuwa ana elimu ya dini kiasi chake.
Alifuatwa na mtu kajenga nyumba ghorofa tatu nzuri sana, ameonyesha uwezo wake. Maanake siku hizi mtu anapojenga vile vile anakwambia na mpiku, nitachora ramani, nitadondosha jengo hapa, nitawashikisha adabu matajiri, wataona wenyewe. Mashindano tu katika mambo ya kidunia. Sasa alipojenga akamwita kwamba shekhe, unaonaje nyumba yangu bwana? Sema mashaallah bwana. Unanishauri nini nyumba hii? Niandike vipi? Mwenyewe maskini kafurahi, anaona kama kashafika, kumbe hajui hii ni nyumba ya dunia. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Mtu hana nyumba isipokuwa nyumba ambayo hatopata mtu nyumba huko akhera isipokuwa ile ambayo ameijenga kabla ya kufa kwake. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wewe ndio una uwezo wa kujengea nyumba bila kutumia simenti wala nondo wala zege wala gharama yoyote. Ibada zako tu, swala zako za baadia na kablia zinakujengea nyumba bila wasiwasi wowote. Hizi ni nyumba za kupita. Wallahi alazim, mtu atakapokufa labda akaugua akapelekwa hospitali, maiti itakaporudishwa nyumbani hapeleki tena chumbani kwake. Chumba kina hadhi kuliko yeye. Tumtafutie tumweke sehemu chini, huku chini huku kwenye store, labda chumba cha watoto tumweke maiti, tumweke, si tumpeleke kwenye chumba chake kule juu. Hana thamani, urudi tena shekhi huko. Sasa huyu kaingiwa na ghurur, fahari, kasahau nyumba ya akhira. Shekhe akamwambia, masha Allah, umejitahidi, lakini nyumba yako ina kasoro moja na hela zako zote huna uwezo wa kuiondoa. Mzee akakasirika, akamwambia, nitake radhi shekhe, unanitukana shekhe, unanitusi shekhe, nyumba ina kasoro gani? Akasema, wallahi ina kasoro, huwezi kuiondoa hata kukutumia pesa yako. Kamshika mkono kama twende nikuonyeshe. Kazunguka naye kule uwani, kuna zile paipu kubwa zile za mavi zile, si mnajua Waislamu? Akamba nyumba yako inapita mavi shekhe, kutoka ghorofa ya kwanza inakuja ti. Sasa nyumba gani shekhe? Kamuua shekhe, kammaliza. Kamba inayo kasoro, usiweke choo hapa kwa sababu kuna najisi, mavi zinatembea tu huko nyuma huko, vinyesi tu. Akabasikiliza bwana, hani laka mabruk, Mungu amekujalia umejenga. Naam, Uislamu unasema tumia kama Mungu amekupa, jitahidi kujenga nyumba yako ya akhira. Akawa mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Alama ya 28, tasdiqul khain wa takdhibul amin, kuwaamini matapeli na kutokuwa na imani na uaminifu. Ndo zama hizi. Anasema Mtume Muhammad, la taqumu saatu, hadithi alipokea Imamu Ahmad, innaha satati ala nnasi sinuna khuddaa yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha alkhain. Allahu akbar. Haitosimama kiyama mpaka zije miaka tapeli khain aonekane mwaminifu, ataaminiwa, atakabidhiwa sehemu, na waaminifu ndio wataonekana ndio matapeli. Ndio zama hizi, ndio zama hizi Waislamu. Sina haja kurefusha, muda umekwenda sana. Mtu mwaminifu mukhlis, watu hawezi kumwamini, wanaona kama tapeli, na tapeli anaonekana ndio mwaminifu. Kisha akasema Mtume, wayantiqu fiha arruwaibadha. Arruwaibadha yani miongoni mwa alama za kiyama, imekuja katika hadithi hii kwamba mpaka arruwaibadha, kuna watu watapewa nafasi ya kuzungumzia mambo ya watu. Akaambiwa wamarruwaibadha ya Rasulullah, qala as-safihu yatakallamu fi amri al-amma. Miongoni mwa alama za kiyama imeungana katika hadithi hii mpaka wapatikane watu ambao hawana mbele wala nyuma, hawana miguu wala kichwa, si chochote si lolote, hana maarifa yoyote, hana dini kichwani, hana Qur'ani, hana hadithi, hana chochote. Hata kwa upande wa Islam atakuwa ndio msemaji wao, atazungumzia kwa niaba ya watu. Hii inaingia Waislamu kuwateua viongozi wasiopiga hatua katika mambo ya dini. Mimi nasikitika sana, misikiti mingi shekhe, viongozi kamati ya msikiti utakuta watu ambao elimu yao ya dini ni ndogo mno, wakati ndani ya msikiti kuna waumini wenye elimu wanashindwa kusogezwa kwa ajili ya kupeleka mbali msikiti.
Hata ukirudi kwa upande wa serikali utamkuta mtu anazungumzia kuhusiana na wilaya au jimbo wakati hana lolote, anazungumzia kwa mujibu ya watu. Hii Mtume ameshaizungumzia na nyinyi mashahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama ya 29, tamanni almaut min idhami albala, kutamani umauti kwa sababu ya matatizo. Fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim. Anasema Mtume, la taqumu sa'atu hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajuli fayaqulu ya laitani makana, haitosimama kiyama mpaka watu au mtu apite makaburini aseme, ah, laiti na mimi ningekuwa humu ndani nikapumzika, shida za dunia zimekuwa nyingi. Allahu akbar! Watu kila siku wanatamani kufa. Watu wakipita makaburini wanatamani na yeye apumzike kama alivyopumzika mwenzake, kwa sababu ya matatizo na mabalaa kwa mengi. Na habari hizi ziko wazi. Ima alama ya mwisho katika alama 30 nilizochagua kuleta mbele ya hadhara yenu ni kudhihiri na kushamiri kwa milipuko, mitetemeko, majumba kudidimia, adhabu mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Hadithi alipokea Tirmidhi na iliyosahihishwa na Albani, anasema yakunu fi akhiri hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadhfun. Anasema zama za mwisho tapatikana khasfun. Khasfun maana yake majumba na maeneo kudidimia. Nyumba kibao zimedidimia huko. Hata huku Zanzibar miaka iliyopita simshai kusikia nyumba imezama kabisa ardhini. Ni miongoni mwa alama za kiyama. Makampuni kuungua, ofisi kulipuka moto. Khasfun, qadhfun, ndio hizo alizozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha akastuka, mabalaa kama haya, matatizo makubwa kama haya, akasema anuhlaku wa fina salihun. Ina maana Mtume, vitu hivi vitatokea wakati kuna watu wema tunao, tunaishi nao, watu wa Mungu tunao. Mtume anasema naam, idha dhahara alkhabuth, anasema hata kama watakuwepo maulama wacha Mungu nini, ikiwa madhambi yatakuwa mengi, maovu yatakuwa mengi, Mungu hatojali, nyumba itadidimia, gorofa itadondoka, watu ajali mbalimbali, meli inazama, hiyo yani mabalaa yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesha yatabiri. Ndugu Waislamu, nisingependa kuleta taaliq ya aina yoyote ili muweze kuondoka na alama 30 hizi za kiyama ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikwambieni kauli moja ya mwisho kabisa, hadhihi alalamat dalilun min aladillati الدالة على صدق نبوة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Alama hizi ni dalili tosha kabisa miongoni mwa dalili zinazoonyesha juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, na mpaka hapa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi wenye kustafidi na kupata faida mbalimbali kutokana na muhadhara huu, na atujalie miongoni mwa adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Allahumma akrimna wala tuhinna, Allahumma irfa'na wala tadha'na, Allahumma a'tina wala tahrimna, Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma athirna wala tu'thir alaina, Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Kwa kweli mimi nilikuwa nikiangalia kwamba kweli hizi alama zote 30 zinaweza kufikishwa kwetu katika muda mchache kama huu, lakini kwa ufasaha na ufundi wa mzungumzaji ameweza kufikisha, ingawa wakati umekuwa dhiki sana.